Lakini walinzi wa Yanga wana cover nafasi, wanaopoka tena. JKU inapenyezwa ile sasa, ni safari na muziki, nakataa nafasi nyingine kwao. Oh! Ni Ashrafu Hamadi, hiyo imeenda, hiyo imeenda, hiyo imeenda bwana. Ashraf Hamadi anaambia wakati huu ni mwendo wa treni, tunajipanga sasa. Wakati huu tunapiga makasi, tunapiga makasi. Tumetoka Zanzibar na boti mpaka hapa, na hichi ndio ambacho tunakifanya. Ni Ashraf Hamadi ambaye anawatanguliza JKU, wananchi wanalala joo.
JKU wanapata goli la kwanza kwa kupitia mchezaji wao jezi namba 7 mgongoni, Ashraf Ahmadi Mrisho.
Hassan Kasim hana la kufanya. Tazama movement, what a movement, penetration pass. Ashraf Hamad ambaye ameusindikiza mpira ule kwa guu lake la kushoto. Tazama upendo ule ambao umetengenezwa vyema na Kofi Hamza, mshambuliaji mwenzake, mlinda mlango Hassan Kasim akatokea vyema, lakini mpira ambao ukamgonga na ukapita, akaufuata tena Ashraf Hamadi ambaye akausindikiza.
Lakini pia mwamuzi wa akiba ameonyesha dakika 2 za nyongeza ili kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Anawaambia kuteleza sio kuanguka. Ni mpira ambao kwenda kuanzisha vijana wa Yanga, anacheza mpira mwingi ndani kule, sasa unagongwa kichwa kile. Ni yeye, ni yeye, mpira ambao unazama ndani ya kamba, ukichezwa vyema kabisa na ukajaa, akaupiga utosi ule. Tazama faul ambayo imepigwa nzima nzima, akaenda juu akauzamisha ndani ya kamba, chuma kile ambacho kimepishana na Nasri Hamisi Jeribu kiufundi kabisa, alikuwa mwenyewe bila buguza.
Young Africans wanapata bao la kusawazisha kupitia mchezaji wao jezi namba 76.
Ni Yanga ambao wanapata mchezo wa faul, anachezwa kichwa kile. Haya! Ni chuma kinazama ndani ya kamba, chuma kile ambacho kinazama ndani ya kamba. Ufundi, umaridadi mkubwa ule ambao umetumika kwa ufanisi. Nimezungumza ni mbali, lakini hapana, ni karibu bwana. Umetumia nafasi ile vyema kabisa vile ambavyo inawezekana. Ni Ibrahim Rashidi, kiungo kati, wanapiga makasi, wanaambia hata sisi tunaweza kupita kukatiza katikati ya bahari. Tazama, kilipigwa kichwa kile, mpira ambao uliponyoka kwenye miguu ya Hassan Baraka na ukafika vyema kwa Ibrahim Rashid, akauzamisha ndani ya kamba. Ni mlinzi wa kati Hassan Baraka ambaye amechoma kibanda, ameuza nyumba ile, lakini Ibrahim Rashid amepambana, chuma kimezama ndani ya kamba.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.